Tulijifunza kitu hiki kutoka katika Zaburi ya 139 mstari wa 7 mpaka wa 12. Tulijifunza kwamba Mungu yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Tunaona Daudi akishuhudia hili jambo kwamba aende wapi ajiepushe na roho ya Bwana, aende wapi aukimbie uso wa Bwana. Akienda mbinguni Bwana yupo, akienda baharini Bwana yupo, akienda kuzimu Bwana yupo. Ametaja maeneo tofauti tofauti kwamba akienda hata katika giza bado Bwana yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunapotafakari maneno haya kwamba Bwana yupo hapa, tunachokitazama ni kwamba Mungu yupo kila mahali kwa wakati mmoja, lakini sio kila mahali utakutana na Mungu. Mungu yupo kila mahali kwa wakati mmoja, lakini sio kila mahali Mungu anajidhihirisha. Na tuliona historia fupi ya Mungu na Musa katika kile kijiti, alijidhihirisha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukaona Mungu na wana wa Israeli katika mlima alijidhihirisha pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ilifika hapo akasema Mungu yuko hapa kwa sababu waliona madhihirisho yake. Biblia inatuambia kwamba palikuwa na baragumu na umeme, vurugu nyingi sana. Na baada ya pale watu walitetemeka. Lakini sio tu watu, na mlima pia ulitetemeka. Na hapa kitu ambacho tulijifunza ni kwamba Mungu anapojidhihirisha kwa mtu au Mungu anapojifunua kwa mtu, maisha ya yule mtu hayabaki kama yalivyo kuanzia siku ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona hao walitetemeka na tuliangalia mifano mingi sana ya watu ambao walikutana na Mungu na kuanzia pale hawakuwa kama walivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo pia mwaka huu kwa ajili ya neno hili tunakwenda kuona mabadiliko makubwa sana katika maisha ya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anakwenda kujidhihirisha kwa namna tofauti, anakwenda kujidhihirisha kwa namna mpya, anakwenda kukufanya.